Iko wapi? Na watu wa mezani, shida iko wapi?
Hata sitaki kubishana na wewe. Nimekumbuka kwanza. Sasa nikuelewa. Hivi mume wangu, hiyo hela umeipata ama hujaipata?
Eh.
Maana anakuona tu unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Husemi chochote baba.
Ni kweli mke wangu anachokizungumza, nasikiliza. Niko kwenye mchakato, mke wangu,
Mchakato gani? Upi? Wa wapi? Na kuhusu nini? Hivi mama, unaona mimi ni kichaa, nimechizika, mimi ni mtoto, si ndio?
Hapana.
Eh? Hivi ungekuwa na mtoto kwa nyumbani mpaka sasa hivi jua linawaka hivi yupo hapa nyumbani saa 8 mchana, alafu unasema uko kwenye mchakato kweli?
Hapana.
Hivi wewe ni mwanaume kweli wewe? Au tubadilishe jinsia, ubebe mimba nikatafute pesa? Maana naona unafeli.
Unasemaje mwanamke? Eti hivi wewe, mimi ni mwanaume sawa. Sijatoka shambani kweli mpaka mahali. Unaelewa sijui? Tumia akili unapoongea mimi. Nakwambia elewa ninachoongea. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Tunapoongea mke wangu unielewe, mke wangu. Unielewe unielewe. Hapana, sasa mke wangu. Sasa mke wangu, sikiliza. Yaani hata vitu gani tunavyokula hapa nyumbani ni sawa na kile kishamba pale.
Sasa tutafanyaje baba? Watoto wanakaribia kurudi nyumbani, hawana ada, hamna chochote. Baba kwani hayupo, yuko hospitalini, tutatoa hata mia mume wangu. Unategemea nini? Pesa tutatoa wapi? Utajema mume wangu, nisikilize basi baba.
Usilie, usilie, usilie. Sikiliza basi, naomba nisikilize. Acha mimi nirudi tena, nirudi.